Sana nimewaza mengi kwa sababu kuna vitu ambavyo nimekuja kuvigundua ambavyo mabinti wanafanya ambavyo hawatutendei haki wazazi, kwa sababu wewe unaona binti unamwagiza, ni kweli umemsomesha amefaulu masomo na kijana kafaulu masomo, anapangiwa mkoa fulani, inabidi aende chuo, let's say Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, anafika, anatoka Mbeya anafika Dar es Salaam, kumbe amepanga chumba kimoja na kijana, wanaishi pamoja.
Mm. Mm.
Unaona hiyo?
Ndiyo mama.
Yaani mtoto ameshaoa na ameshaolewa tayari kwa muda.
Eh.
Wanapeana raha hapo, wanafanya dhambi, wanafanya wanavyofanya. Sasa hebu niambie, chuo let's say miaka 3, akirudi nyumbani likizo, yani mnakuwa kama baba na mama, yani hamna asichojua, lakini yuko kimya, hasemi.
Mm. Mm.
Wazazi wanajua huyu ni binti yetu, amejitunza na nini, lakini kumbe kule chuoni anaishi na mtu.
Mm.
Sasa vitu kama hivyo vinaumiza kwanza moyo wa mzazi, na pili wewe mwenyewe vinakuharibia maisha yako, kwa sababu tendo la ndoa ni kwa wanandoa, sio kwa ambao hawako kwenye ndoa. Ndivyo Mungu alivyoagiza.
Mm.
Lakini sasa kama unapolifanya wewe ambaye hauko kwenye ndoa, ni hatari sana, kwa sababu inakubidi, kwa sababu hutaki mimba, inakubidi utumie dawa za kuzuia mimba.
Mm. Mm.
Hizo ndo zinaenda kuharibu kizazi. Ndio kuna watu wanasemaga kwamba sasa hivi mabinti wanaolewa wakiwa wamechoka, yaani mtu katumiwa mpaka,
Mm. Mm.
yaani katumiwa mpaka hafai tena. Unaona eh?
Mm.
Unachoka. Maana sasa ndugu yangu, hata ukiwa na huyo kijana mwenyewe unayekaa naye, unambebabeba kila siku, unambebabeba kwenye kifua chako, unambebabeba, unampetipeti, unambembeleza kwenye kifua, ndio huyo anadandia hayo maziwa anayadandia. Wewe ndio unakuja kuwa wife material wa baadaye, mama wa watoto.
Mm.
Mbona utafika kwenye ndoa umechoka sana.